Mkuu wa Wilaya ya Tabora, jana tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 2025 niliupokea Mwenge wa Uhuru kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Hamisi Athmani Mkanachi, mkuu wa wilaya ya Urambo, na leo tarehe 30 mwezi wa 7 na ukabidhi rasmi kwako Mheshimiwa Upendo Belt Wela, mkuu wa wilaya ya Tabora. Mwenge wa Uhuru ukiwa katika wilaya ya Sikonge ulikimbizwa katika tarafa moja na kata nne kwa umbali wa kilomita 137.65 mpaka eneo hili la makabidhiano na kupitia miradi 8 yenye jumla thamani ya shilingi bilioni 6.46 kwa mchanganuo ufuatao: serikali kuu bilioni 6.35, wananchi 603,000, halmashauri ya wilaya milioni 107, na mradi mmoja ulizinduliwa, miradi miwili imewekwa mawe ya msingi, miradi minne imetembelewa, pia mradi mmoja klabu ya wapinga rushwa umezinduliwa. Baada ya kusema hayo, sasa naomba nikukabidhi rasmi kwako msafara wa mkoa wa kufuzi na wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2025.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, awali ya yote nami niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia wingi wa rehema na kuweza kukutana katika eneo hili tukiwa katika hali ya usalama na amani. Lakini kipekee niendelee kukushukuru wewe pamoja na kamati yako ya usalama ukiongozwa na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mmeifanya siku ya jana. Mwenge wa Uhuru kwa kweli umekimbizwa katika hali ya kuonesha amani, upendo, bashasha na mashirikiano ya hali ya juu, lakini pia kuonesha ile azma ya ambayo baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliweza kutuachia kama ni tunu ya ishara ya kuwepo kwa taifa huru la Tanganyika. Ndiyo maana leo hii falsafa hii ya Mwenge wa Uhuru Daktari Samia Suluhu Hassan anaendelea kuienzi na kuirithisha vizazi hadi vizazi, na akiwa na maana nne kama zifuatazo. Kwanza, Mwenge huu wa Uhuru uende ukamurike ndani na nje ya mipaka yetu, uende ukaweke matumaini mahali ambapo hakuna matumaini, uende ukaweke upendo mahali ambapo pana chuki, na uende ukaweke heshima mahali palipojaa na dharau. Leo hii mambo haya manne tumeweza kujionea bila ya kuhadisiwa na mtu yoyote ndani ya wilaya ya Sikonge. Naomba jipigieni makofi mengi sana, kwa sababu wananchi leo hii wakati tunakimbiza Mwenge wa Uhuru siku ya jana, kwa kweli walikuwa wakionyesha matumaini, kwa kweli wamejionea upendo na heshima ambayo imewekwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Na mimi sina shaka na viongozi wa wilaya hii, kwa sababu kamati ya usalama na wewe mwenyewe mwenyekiti wa kamati hiyo, mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi, kwa kweli mmetimiza wajibu wenu. Na kwenye hili nimshukuru sana mkurugenzi mtendaji kwa kazi kubwa na nzuri, naomba mpigieni makofi mengi sana. Mkurugenzi, nakupongeza kwenye hili na Mungu aendelee kukusimamia na kukubariki wewe pamoja na watumishi na watendaji wako wote, kwa sababu mmefanya kazi kubwa ya kumsaidia Mheshimiwa Rais juu ya kujenga imani juu ya wananchi wa wilaya yenu. Na mimi naamini leo hii tunakuelekea huku nako tutakutana na mambo mazuri, tutakutana na mambo ambayo wananchi wataendelea kuyafurahia.
Vijana oye! Hebu naomba wananchi wote sogeeni hapa, tunakesha, au sio? Vijana oye! Sikonge.